Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuitazama KTN News. Kwa sasa basi tukiwa kwenye kipindi Afrika Mashariki, sehemu ni ya pili. Basi mtazamaji, kama kawaida tunajivunia mila na tamaduni kama Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ni makeke ya mwisho ya kuwapa nguvu vijana hawa ambao makali ya kisu cha ngariba yanawasubiri majogoo asubuhi yenye baridi kutimiza itikadi ya jamii ya Wabukusu, mojawapo ya jamii kubwa ya Waluhya. Vijana wanaotarajia kutiwa suna huanza kwa kufanya mazoezi ya kupiga kengele na kuimba nyimbo za jandoni huku wakizuru jamaa, ndugu na familia, na siku ya mwisho kabla ya kutahiriwa humtembelea mjomba wanakochinjiwa fahali. Nao Ngariba wakiongozwa na Omukolongolo ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa Ngariba kaunti ya Bungoma wamejiandaa vya kutosha huku wakinoa makali yao kufanya matambiko na kuunda sheria mpya za kuwalinda dhidi ya kuwakasirisha miungu. Mojawapo ya sheria hizo ni kutojihusisha kingono na mkeo hadi mwisho wa mwaka.
Sasa kutahirisha vijana, uendi matanga. Matanga kando, kulala na bibi kando, kuchimba kaburi pana. Mtayarishaji achuni ng'ombe, hauwezi chinja ng'ombe. Hiyo ndiyo sherehe tulipitisha.
Ni kipi kitatokea ukienda kinyume na masharti hayo?
Huwezi kufanya ngono kwa sababu watoto wetu hawatapona. Hiyo ndio inatufanya mwenye anatayarisha kijana mpaka afanye ngono hiyo, mtoto atakaa miezi 6 bila kupona. Sasa hiyo sherehe tulipitisha kitambo.
Pia wamepokea mafunzo ya kuepusha kuenea kwa magonjwa wakati wa tohara na wako tayari.
Decided to use one knife to one child, one knife to one child. Unlike those days where one knife could actually cut around 10 boys.
Usiku wa kuamkia siku ya tohara, wahusika hukesha wakiimba na kunengua maungo pamoja na wenyeji, wazee wakijiburudisha na pombe ya kienyeji almaarufu busaa na minofu ya nyama. Asubuhi majogoo wahusika huamka na kuelekea mtoni ambako hupakwa tope maalum ili kuwazuia kutokana na kutokwa na damu. Baadaye hurudi nyumbani na kumpata ngariba akiwa tayari. Ghafla bin vu huwa shughuli nzima ya kuingia utu uzima imekamilika, muhusika akibakia kuuguza kidonda.
Nilifunzwa ya kwamba niheshimu baba na mama na watu wakubwa kwangu, hata wenzangu.
Msimu wa kuwatia tohara watoto wa kiume katika jamii ya Wabukusu umeanza rasmi katika eneo la magharibi, lakini wale wanaoumia zaidi ni mifugo kama hawa ambao watakuwa wanachinjwa kuhakikisha kwamba sherehe nzima inakuwa ya kufana. Willy Lusige nikiripotia KTN News katika kaunti ya Bungoma.
Naam, ndio ya maisha Afrika hayo na upashaji tohara kutoka magharibi mwa Kenya. Mtazamaji, basi umewadia wakati wa kuweza kupatia mahojiano yetu ya wiki ambapo tunajadili mengi kuhusiana na siasa za bara Afrika. Je, kunani? Ipo changamoto ambayo imeweza kujitokeza kutokana na chaguzi ambazo zimeweza kujiri katika siku za hivi majuzi. Kwa mengi zaidi na kupeleka katika upande wa pili ambapo mwanahabari Cecily Wakesho yupo na mgeni wa siku. Cecily Wakesho, zamu ni yako.
Naam, shukran sana mwenzangu Mtalaki kutoka upande huo mwingine. Na leo hii katika sehemu ya mahojiano Afrika Mashariki tuko na mgeni wetu tayari kwenye studio ambaye ni Abel Oyeyo, mchanganuzi wa masuala ya kimataifa. Atakuwa akitueleza swala hili la uchaguzi barani Afrika. Tumeona kwamba ni juzi tu ambapo taifa la Zimbabwe imeweza kwenda kwenye uchaguzi. Tumeona kwamba Mnangagwa ametangazwa kuwa rais, lakini vile vile mpinzani wake wa karibu ameweza kupinga uchaguzi huo. Hebu tuweze kuelewa, je, ni kwa nini kila wakati uchaguzi unapokuwa barani Afrika sharti kuwe na vurugu, lazima pia mpinzani aone ni kama ambaye pengine amehujumiwa? Kwa hivyo moja kwa moja tuende kwa mgeni wetu. Karibu sana Bwana Abel kwenye mahojiano yetu ya Afrika Mashariki.
Asante, asante sana. Asante.
Moja kwa moja kwenye hili swala la uchaguzi wa Zimbabwe. Tumeona taswira ni ile ile kama ilivyokuwa hapa nchini Kenya mwaka uliopita ambapo Raila Odinga aliposhindwa kwenye uchaguzi, yeye alielekea mahakamani akapinga uchaguzi ule kwamba haukuwa huru na haki. Sasa tumeona Zimbabwe vurugu zimezuka hivyo hivyo, taswira kama ile ya Kenya. Sijui ni kwa nini kila wakati ambapo tuna uchaguzi katika bara la Afrika lazima kuwe na kisirani fulani ambacho upinzani ama wale ambao hawako uongozini wanajihisi kama ambao wamehujumiwa.
Jambo la kwanza ni kwamba kuna shida ya ukosefu wa uthabiti katika misingi ya kidemokrasia katika nchi nyingi za barani Afrika. Ndio maana kukiwa na shida kama hiyo, kuna Yale maneno ambayo yanatokea ambayo pengine commission za uchaguzi haziwezi zikashughulikia vilivyo. Ndio maana sasa yale matarajio ya wananchi yanapotokea, kunaonekana unyonge fulani katika commission ya uchaguzi ya Zimbabwe vile ilikuwa ya Kenya pia. Wanaona kwamba pengine uchaguzi haukufanywa kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo ukosefu wa uthabiti katika tuseme msingi wa demokrasia unaleta ama unaongeza yale tuseme shauku katika wananchi. Ndio maana kunatokea na nini? Kunatokea vurugu. Pia kuna ile tamaduni ya kutokubali kushindwa katika nchi nyingi za Afrika. Ndio maana wale wanaoshindwa wanaamini kwamba hawakushindwa kwa njia ambayo ni halali. Kwa hivyo lazima wazushe, lazima walete fujo wakisema kwamba kura zetu zimefanya nini? Zimeibwa. Na pia kuna wale ambao wamezoea kutong'atuka katika mamlaka. Kwa hivyo wanatafuta njia fulani pengine kuongeza kura kidogo hapa na pale, ndio maana kunatokea shida. Pia ukiangalia yale pengine tuseme bodies za kimataifa ambao wanafaa kuingilia pale kusaidia katika kuangalia vile uchaguzi unafanywa, pia kushinikiza wale ambao pengine wako mamlakani kutekeleza uchaguzi kwa njia ambayo inafaa, wanakaa mbali kwa muda mrefu, wanaingilia wakati kumetokea shida. Kwa mfano, Mnangagwa alipoingia mamlakani baada ya kufukuzwa kwa ama kutolewa mamlakani kwa Mugabe, watu wengi waliona kwamba ni kama Zimbabwe imefanya nini, imeingia katika mahali ambapo panafaa, wakasonga nyuma, wakamwachia nafasi ya kujaribu kupanga nini, kupanga maneno. Jambo ambalo ningefanya ni kwamba nchi za tuseme nchi za nje kama Marekani, Uingereza na African Union wangeingilia kati kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanaangalia vile Zimbabwe inajiandaa kwa uchaguzi. Ndio maana kukuwe na nafasi ya kuhakikisha kwamba kuna haki. Kuachiliwa kwa Mnangagwa na majeshi ya Zimbabwe kupanga uchaguzi bila pengine kujumuisha upinzani kumeleta shauku ambayo imeleta shida sasa.
Tumeona kwamba mataifa kama Uganda mwaka 2016 walipokuwa na uchaguzi wao hakukuwa na vurugu, lakini mpinzani Kizza Besigye alikwazwa na akaenda mahakamani.
Alienda
Lakini hii mahakama hapa nchini Kenya tuliona pia kidogo Uhuru hakufurahia ule uamuzi wa mahakama baada ya kusema kwamba uchaguzi haukuwa huru na haki, uchaguzi urudiwe. Sasa mahakama hapa inajipata wapi?
Inategemea, unajua kuna nchi zingine ambazo ziko na mahakama ambazo ziko na uhuru kiasi kwamba kuna kuingiliwa na sehemu zingine za serikali. Mahakama kama hizo ziko na uwezo wa kupeana haki. Kwa mfano ukiangalia mahakama yetu hapa, walipelekewa kesi, wakaangalia, wakasema sasa kutokana na ule ushahidi ambao tumepatiwa kulikuwa na shida katika uchaguzi. Mimi siamini kwamba uchaguzi uliibwa. Imani yangu ni kwamba kulikuwa na shida mahali fulani fulani ambazo zilisababisha kutupiliwa mbali kwa uchaguzi. Lakini sasa kwa kutupiliwa mbali kwa uchaguzi wote inaonyesha kwamba mahakama yetu iko na uhuru wa kufanya mambo yake. Lakini ukienda katika nchi zingine, pengine uende huko Zimbabwe, uende huko Uganda, utagundua kwamba ile mahakama yao bado inaongozwa na nini? Na upande wa executive. Kwa hivyo ule uamuzi wanafanya si uamuzi wa haki. Kwa hivyo hata kama Besigye alikimbia huko, si kwamba angepata haki katika mahakama kama hiyo. Kwa hivyo katika ile hali ya kujaribu kufanya vyombo ama sehemu za demokrasia zikuwe thabiti, lazima mahakama iangaliwe ili kukiwa na shida katika uchaguzi, wale wanaoamini kwamba wamehujumiwa wakielekea pale wapate nini? Haki yao. Na ni jambo muhimu kwamba kiongozi wa upinzani wa Zimbabwe sasa vile pengine anaona kama uchaguzi haukuwa wa uhuru na haki, aende mahakamani kwanza. Kutakuwa na watazamaji wa kimataifa wakiangalia vile hiyo kesi itasikizwa, na ule uamuzi atakaopewa ndipo sasa atahimiza wafuasi wake kwamba ule uamuzi tumepatiwa kutoka katika mahakama yetu pengine ni wa haki, wacha tuachilie namna hiyo, ama pengine watarudia nini uchaguzi. Lakini singependa, ni vizuri asihimize wafuasi wake kuingia barabarani kuchoma vitu na kuharibu mali.
Tunaona kwamba nchini Zimbabwe kwa mara ya kwanza kwa miaka 16 waangalizi sasa wameruhusiwa katika taifa hilo, wameweza kuangalia uchaguzi huu, japo wamesema kwamba hawakuridhika wao na jinsi uchaguzi mzima ulifanyika. Na tumeona kwamba huyu mpinzani wake Mnangagwa sasa ako katika njia panda. Sijui akijaribu kuangalia Afrika ni taifa lipi anaweza iga pengine, maanake akienda mahakamani pengine ataogopa huenda kutakuwa na haki.
Hapa tena upande mwingine barabarani hivyo ni vita sasa, ambapo mustakabali wa taifa utakuwa katika hatari tena ya kuwa pengine na ule mtazamo wako, mtu kama huyu ataenda njia gani?
Atakimbilia wapi? Jambo la kwanza ni kwamba zile nchi za Afrika ambazo ziko na demokrasia ambayo pengine inaweza ikaiwa, waingilie pale, wasaidie. Kwanza ningependa sana African Union wajaribu kuangalia kabisa, wakaribie uchaguzi, wakaribie Zimbabwe, waongee na Chamisa, Nelson Chamisa, wampatie mwelekeo. Kisha pia waongee na Mnangagwa, wamuhimize kwamba lazima kuwe na nini, na utulivu. Katika ile hali ya utulivu watatafuta nini, suluhisho. Pia ningependa nchi zingine za kimataifa kama sasa Marekani pengine na Uingereza, Ufaransa waingilie pia, wajaribu kuhakikisha kwamba utulivu umerejea wapi? Zimbabwe. Na si utulivu peke yake, pia kukuwe na njia ya kutafuta haki. Haki kiasi kwamba Chamisa ambaye ni mpinzani wake Mnangagwa ataamini kwamba hata katika ile hali ya utulivu kuna njia ambayo atafanya nini, atapata haki yake ama ukweli wa uchaguzi. Katika utulivu huo uchaguzi ambao umefanywa utaangaliwa mahali kulikuwa na shida, ndio uamuzi ufanywe. Kama ni uchaguzi utarudiwa, urudiwe. Kama Mnangagwa ameshinda kwa njia ambayo ni ya haki, Chamisa ahimizwe kwamba uchaguzi ulishindwa kwa njia ambayo ni ya haki, kwa sababu kura imehesabiwa na Mnangagwa amepatikana kwamba ndiye ameshinda. Na kama ukweli kura imeibiwa vile Chamisa anasema, Mnangagwa ataambiwa kwamba watahesabu tu waseme kwamba kura fulani ziliibwa, na kama ziliibwa aliyekuwa anafaa kushinda ni nani? Ni Chamisa.
Suluhisho ni lipi kwenda mbele? Afrika tutaendelea hivi hivi? Je, itafika mahali ambapo tutaendelea kama mataifa ya bara la Afrika, tuwe kama mataifa yaliyokuwa kama Marekani, ambapo wakati wa uchaguzi ni wakati wa kumchagua yule ambaye unataka na kura yako inahesabiwa kikamilifu?
Kuna matumaini kuelekea mbele ama kuendelea mbele, kwa sababu ukiangalia zile nchi ambazo zimekubali kushikilia demokrasia zinaendelea kuongezeka. Ukiangalia Botswana iko salama sana. Ukiangalia Ghana pia iko salama. Ukiangalia Kenya, hata kama tuko na shida hapa na pale, bado katika nini ile safari ya kukubali demokrasia. Na ukiangalia sehemu tofauti tofauti za serikali, tuko na mahakama, tuko na bunge, tunaendelea kusonga mbele. Na pia idadi ya Waafrika ambao wanakubali demokrasia ama wamesoma na kuelewa kwamba demokrasia ndio njia ya pekee kuleta maendeleo ni wengi, inaendelea kuongezeka kila siku. Kwa hivyo kuna matumaini kuelekea mbele. Ni ile ile safari ya kufika katika ile demokrasia ambayo ni thabiti itakuwa mrefu.
Naam, shukran sana Profesa Abel Oyeyo, kichanganua hapo swala la uchaguzi katika bara la Afrika.
Asante.
Bila shaka mawili matatu hapo kwamba yote yanawezekana, demokrasia itaweza kupatikana Afrika, lakini bila shaka ni safari ambayo itahitaji ukakamavu, na tutaweza kuona ikiwa uchaguzi ambao utakuwa ukikuja hapa nchini Kenya mwaka 2022 kama demokrasia hiyo itaweza kuhesabika. Kutoka kwangu mimi Cecilia Wakesho, sina la ziada mtazamaji, na kurudi upande mwingine wa studio. Kwaheri.
Na mtazamaji, ndio hayo ya uongozi na siasa barani Afrika yameweza kuongozwa na Cecilia Wakesho. Mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, alafu nikirudi ni sehemu ya tatu na ya mwisho kwenye kipindi Afrika Mashariki.